Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Ali Saleh atachangia kutoka Msekwa, atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Hassan King. Mheshimiwa Salum Mwinyi Rehani ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa fursa ya kuchangia. Na kwanza nataka kusema naunga mkono yale mambo yote ambayo wizara imeweza kufanikiwa kufanya, kuongeza idadi ya balozi nje, balozi nyingine zaidi kufunguliwa Tanzania na yote yale. Lakini sisi kama wabunge tuna wajibu wa kuonesha yale maeneo ambayo serikali hayakufanya au hayakufanya uzuri kwa ajili ya maslahi ya kunyoosha na kuweza nchi yetu kufanya vizuri zaidi. Kusifu ni sehemu moja, lakini kuonesha vilivyokuwa havijafanywa ndio muhimu zaidi, kwa sababu vile ndio vishafanywa. La kwanza nataka kuzungumzia juu habari ya corona, na nimefurahi kwamba wizara imeliona jambo hili la corona kwamba ni sehemu ya mambo ya nje, kwa sababu corona ni afya, ni uchumi, ni jamii, lakini pia ni issue ya mambo ya nje. Na hapa katika hili na mambo mawili tu ya kukazia. La kwanza ni lile la uwazi. Kusema kweli, kama hatukuwa wazi, nafikiri watu wamesema hapa, kama hatukuwa wazi ya kueleza nini tunafanya, kama hatukufuata vigezo vya kimataifa nini tunafanya, kwa sababu vigezo vyote tutakavyofanya hata viko vitu vyenyewe vifanane na standards za na model zile ambazo zinatakiwa na WHO. Si lazima tufanane na Marekani, si lazima tufanane na Uingereza wala Italy, lakini ziwe ni models ambazo zinafanana au zinakubalika na WHO, ili baadaye tunawekeza, tukifika wakati wa kutaka kujifungua tusije tukaambiwa kwamba hamkutimiza masharti haya au hamkutimiza masharti yale. Hilo la kwanza katika la corona. La pili, ningetaka kusema kwamba nilifikiria, ningedhani kwamba kwa kuwa sasa hivi mvua imeanuka kidogo, ilikuwa ni wakati wa sisi kama nchi kuanza kuchukua raia zetu ambao wako nje. Na nasikitika sana kusema kwamba tumeiacha hii ya raia wetu kutoka nje mpaka mtu binafsi Dimelo kutoka Zanzibar, kwa sababu tu ya kutaka kurudi kwenye biashara zake Zanzibar, akaamua akodi ndege kwa ajili ya kuleta Watanzania wengine. Na juzi nilisema, Mheshimiwa Naibu Spika, na kwa bahati wewe ulikuwa katika kiti, kwamba si vizuri kwamba zoezi lile limeratibiwa na mtu binafsi. Ningefikiri hili lisimamiwe na Wizara ya Mambo ya Nje kwa raia wetu walioko pengine nchi za Kiarabu na wengine wote wataka kuja, na sio lifanywe na mtu mmoja. Matokeo yake ni kuongeza nauli kuwa kubwa zaidi. Na la mwisho katika hili la corona, nilikuwa naona kwamba najiuliza hivi, kulikuwa pamoja na kauli ya waziri kusema kwamba alikwenda kumwakilisha rais, pamoja na kauli ya waziri kwamba alisema kwamba anakwenda Madagascar kupewa zawadi ile kwa ajili ya rais, nilikuwa najiuliza hivi kweli kulikuwa kuna haja ya waziri wetu wa mambo ya nje kwenda kule kisha akanywa dawa ambayo haijapitishwa vigezo vyake? It was risking, kusema kweli. Haikuwa na haja ya kumtuma waziri katika vitu ambavyo vingeweza kutoka ka diplomatic bag vikaletwa Tanzania. Hilo kwenye corona. La pili ni kuhusiana na nafasi yetu Tanzania ina leadership. Kweli tulikuwa na nafasi kubwa sana katika Afrika, na Mheshimiwa Waziri ameelezea hapa kwamba tuliachua misingi mizuri na rais wa kwanza wa Tanzania, na tumekuwa na sera ambayo haijabadilika kwa muda mrefu. Unajiuliza ile misingi ile inakwendaje na usasa ikiwa sera yetu hatujaibadilisha. Kwa hivyo najiuliza hapa, kuna malalamiko ya haki za binadamu, kuna malalamiko ya chaguzi, kuna malalamiko ya watu kudisapia kila siku, na haya ndio ambayo yanafanya Tanzania tuweze kuzuiliwa baadhi ya misaada au kuhojiwa tukiwa nje, na tukiulizwa tunasema sisi ni nchi huru. Lakini kama ni nchi huru, umo katika mikataba ya kimataifa, kwa hivyo lazima uwajibike kimataifa. Na ndio maana wengine tunasema kwamba impunity imekuwa kubwa sana nchi hii. Katika hili Mheshimiwa Waziri anasema alipokwenda Geneva kwenda kujibu hoja, alijibu hoja Tanzania afya nzuri, makazi mazuri, kuna social rights. Lakini Mheshimiwa Waziri anajua kwamba katika mikataba miwili ya Umoja Mataifa kuna unaitwa Convention on Civil and Political Rights na kuna inaitwa social and economic rights, na zote hizi zinakwenda pamoja. Huwezi kusema kwa sababu unawapa wananchi wako malazi mazuri, umeongeza idadi ya dispensary, usijui watu wanaenda skuli kila siku, umwambie haki zake za civil zisiwepo, asiwe na haki ya kusema, asiwe na haki ya kujitetea, watu wanapotea, serikali haijibu kitu. Hiyo haiwezekani. Kama unafanya social and economic rights, basi pia civil and political rights zitimizwe kama kawaida. Chengine ni kuhusiana na hii inaleta athari. Kwa mfano kutoka 2015 mpaka leo, kwa sababu ya hayo niliyoyasema, FDI zimeshuka kutoka 7% mpaka mwaka huu 20, mwaka huu ni kutoka 7% mpaka mwaka huu ni 5.6 ya FDI, direct foreign investments. Kwa hivyo hiyo ni hasara ambayo tunaipata. Chengine nataka kuzungumzia ni kuhusiana na diaspora. Diaspora ni eneo zuri sana kuchuma. Ethiopia na chuma zuri sana, Rwanda na chuma zuri sana, seuze India, seuze na nchi nyingine. Imagine tunasema tuna watu labda milioni 1 nje. Imagine tunatandika mazingira mazuri. Imagine kila Mtanzania huyo au huyo aliyoko diaspora alete dola 3,000 tu kwa njia yote nyingine, ina maana tuna 3 billion kutokana na diaspora peke yake. Kwa hiyo tukijipanga katika hili tunaweza tukafanya vizuri. Na mwisho kabisa nitaka kuzungumzia juu ya miradi ya Afrika Mashariki ambayo Mheshimiwa Mbunge Hatibu amezungumzia. Kusema kweli hili linatusononesha sana Wazanzibari. Miradi hii tunasema sisi ni sehemu ya Afrika Mashariki. Zanzibar haiwezi kwenda kujiwakilisha peke yake ndani ya Afrika Mashariki. Zanzibar haiwezi kwenda kujiwakilisha peke yake nje ya Afrika Mashariki. Yapo hapa mbele ya macho yetu, na serikali ya muungano haihimizi Afrika Mashariki, haitii pressure Afrika Mashariki, haisimamii Afrika Mashariki ili ile miradi ije kwa Zanzibar. Hakuna mpaka sasa utaratibu wowote wa investment ya moja kwa moja ya serikali ya muungano, isipokuwa mwaka huu ndio imeanza kutokana na mpango wa miaka 3 uliopangwa, ndio angalau kuna miradi imepangwa kutokeza kuhusu Zanzibar. Kwa hivyo nataka tupate maelezo ya kutosha kutoka kwa waziri, kwa nini miradi hii ndani ya Afrika Mashariki na Kati wanakwenda kila siku, wanarudi kila siku, haijatekelezwa hata moja, kwa sababu tunatazamia kwamba tutapata haki yetu kupitia serikali ya muungano, lakini kama hatuipati mnatunyong'onyesha sana kwamba hata ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki hamwezi kutusimamia. Ndio maana wakati mwingine tunasema kwamba basi angalau tuende kwenye katiba pendekezwa kwamba angalau Zanzibar katika mambo mengine iwe inajisimamia wenyewe, kwa sababu mnaonekana hamna hamu, hamna interest, hamna wakati wa kutusimamia. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa.